Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Ni kweli kwamba tumekuwa na changamoto kubwa ya makampuni ya tumbaku mawili ambayo kati ya matatu ambayo yalikuwa yameingia mikataba na vyama vya msingi katika mkoa wetu wa Katavi kwa ajili ya kununua tumbaku ya wakulima. Lakini ziko kampuni mbili ambazo mpaka leo hii baadhi yao yaani hawajalipa fedha zote kwa wakulima ambao tumbaku walioinunua hapo awali, lakini na wengine hawajaja kununua tena tumbaku na wakawa wameondoka pasipo na taarifa yoyote na kukawa na maneno ambayo hayawaridhishi viongozi wa vyama vya msingi. Kwa hiyo kama serikali tumeamua kuchukua hatua. Hatua ya kwanza tulitoa siku 10 makampuni hayo yaweze kulipa fedha kwa wakulima. Na hatua ya pili ni kwamba kuwapeleka kwenye vyombo vya kisheria ikiwemo TAKUKURU na kuwaweka mahabusu mpaka walipe hizo fedha za wakulima. Lakini hatua zilizochukuliwa leo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2020 ni kwamba yako makampuni ambayo tayari yamesha surrender, hayatanunua tumbaku iliyobaki ya wakulima, ambayo katika vyama vya msingi vya Tanganyika AMCOS, Mishamo AMCOS na Ilela AMCOS itanunuliwa na kampuni nyingine kutoka kwenye maelekezo yatakayotolewa na TTB, yani Bodi ya Tumbaku Tanzania. Lakini wale ambao wanaoendelea kununua tumbaku, kwa mfano kampuni ya Utenzi, kampuni ya Grand Tobacco yenyewe sasa tumeamuru kwa sababu wanadaiwa fedha nyingi zaidi ya dola 100,000 ambazo wanadaiwa baada ya kuchukua tumbaku ya kulima hapo awali, zaidi ya mwezi mzima hawajalipa hizo fedha kwa wakulima. Kwa hiyo nimeamuru viongozi wao wawekwe mahabusu mpaka walipe hizo fedha. Na hivi ninavyozungumza wameshapelekwa mahabusu na wanaendelea kuhojiwa na vyombo vya kisheria na vyombo vya kiusalama kuhakikisha kwamba fedha hizo hawatatoka ndani mpaka walipe fedha zote za wakulima ambazo zinatakiwa zilipwe baada ya kuchukua tumbaku ya wakulima. Kwa mfano kampuni ya PETROBENA imelipa dola 140,000. Bado zaidi ya dola 40,000 mpaka 60,000 ambazo bado hawajalipa. Na kampuni ya Grand Tobacco wao hawajalipa hata chembe ya fedha za aina yoyote. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hawatotoka ndani mpaka walipe hizo fedha zote za wakulima. Lakini namba mbili, kuna chama cha msingi cha Kasokola AMCOS. Kuna wananchi watano ambao hawajalipwa fedha zao toka mwaka 2018 ambao mpaka hivi sasa ninavyozungumza wanaendelea kuyumbishwa tu na chama cha msingi, na ile hali wao wanajua kuna ujanja ambao ulifanyika kuingiza majina hewa ya wakulima na wakauza tumbaku kwa njia zisizo halali. Matokeo yake wameacha madeni kwenye chama cha msingi, na hicho chama cha msingi sasa yale madeni yamehamishiwa kwa wakulima. Kwa hiyo tumeamua na wao bodi yao yote wawekwe mahabusu mpaka walipo hawa wakulima watano, ili tuweze kuhakikisha kwamba wananchi wanafurahia serikali ya awamu ya 5 ambayo inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli kwamba inatenda haki kwa wananchi. Mpaka hivi sasa ninavyozungumza tayari kampuni ya Premium ambayo sasa na yenyewe kwa mazungumzo yanayoendelea na bodi ya tumbaku Tanzania, maana yake watanunua tumbaku iliyobakia Tanganyika AMCOS ambayo ilikuwa imesalia haijanunulika mpaka sasa hivi. Maana yake ni kwamba watanunua Tanganyika AMCOS, watanunua Ilela AMCOS, watanunua na Mishamo AMCOS baada ya mazungumzo na TTB, kwa maana bodi ya tumbaku Tanzania. Kwa hiyo maana yake ni kwamba makampuni haya mengine ambayo yamejiondoa kwenye kununua tumbaku hii iliyo ya awamu ya pili, maana yake itanunuliwa na kampuni nyingine. Lakini hii ambayo walinunua mwanzo tumetaka wasitoke mahabusu mpaka walipe hizo fedha za wakulima.